Hii nyumba ukitenda, kila maroho ya divorce tunayakataa katika jina la Yesu Kristo.
Israeli, tunamleta mpendwa huyu pamoja na dada aliko. Yesu, tunamuita kwa majina yake akaweze kuitika na apate amani, ili kwamba tutakapomtafuta kurejea katika nyumba yake Bwana ikawe utahusika.
Kila mipango ya shetani tunaikamata na kuifunga in the name of Jesus. Kila mipango ya giza tunaisambaratisha.
Wacheni wapendwa niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo mkiniangalia, huyu ni brother yangu, tuko na yeye hapa, na huyu ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimekuja na yeye, ningependa ajielezee na aseme majina yake na sababu ya kukuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara na nampenda Mungu sana, na nimekuja hapa kwa sababu ya kuokoa ndoa ya huyu kijana ambayo umenielezea kuihusu, na mi naelewa ndoa iliumbwa na Mungu.
Amen.
Kwa hivyo niko hapa kwa sababu ya kumshauri na kumwambia jinsi ndoa ukiiwekeza kwa Mungu jinsi inavyokuwa.
Amen. Amen.
Mwamba ni Yesu tu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So bro, najua hii imekupata kama surprise. Nilikwambia nakuja na mgeni na ndiye huyu, ni mtumishi wa Mungu. Mi sijataka tupitie katika njia za uganga ama wa mambo kwenda kwa waganga kuonewa. Hapana. Mungu anaweza yote. Mungu yale mwanadamu hawezi ona, anaona. Biblia inatuambia macho ya Mungu yanazunguka duniani kote yakiangalia mema na mabaya. So ningependa useme kitu, alafu mtumishi wa Mungu hapa atatuambia, atatuelekeza venye tutafanya, na kutoka hapa tutaenda kwa nyumba tukaombe, si ndio? Itatusaidia sana. Uko tayari kwa maombi? Unajua lazima wewe utake. Kama utaki sitakulazimisha. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Kwanza salimia watu kwanza.
Aniajeni, hope mko poa, mko fine. Mimi tu naweza tu waomba tu kwanza ni wale wenye tunakuanga hapa hivi na message, yani ni hate messages. Leo zisikue tafadhali, leo zisikue tafadhali. Ya, venye mnaona brother yangu hapa amenitafuta na mwenye ako pale hivyo ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ama yeah.
Ya, uko sawa.
So kitu yenye naomba tu ni respect tu. Yeah. Hiyo ndio tunaweza sema tu sai.
Sawa sawa.
Though sikuwa nimetarajia.
Uko umetarajia, haina shida. Mimi nilikwambia nitakushikilia mkono. Mimi furaha yangu ni nione umesimama, ndoa yako imeimarika, sawa. Lakini hatutapitia katika njia wengine watu wa dunia hupitia. Tutapitia njia za kiungu na Mungu bila shaka atatusaidia. Ningependa watazamaji, ukifika pale ulike hii video, uishare kwa wingi na usubscribe, usisahau hayo yote. Sawa, mtumishi wa Mungu, ningependa tuelekeze na umwambie kijana venye atafanya.
Amina. Kwa hivyo kijana
Anaitwa Ramsey.
Ramsey, ningependa kukuelekeza kupitia maandiko. Kitu cha kwanza, ndoa iliumbwa na Mungu, na ndoa inaheshimika sana, na ndoa ina utaratibu wake. Ukifuata msingi wa Biblia kuliana na ndoa, basi haitakusumbua. Maana waliotutangulia waandishi wa Biblia wenyewe walikuwa na ndoa zao na zilifanikiwa, msingi ukiwa ni neno. Kwa hivyo ndoa haihitaji ushauri wa watu wengi. Ndoa inahitaji tu maombi, ndio msingi. Alafu ndani yake kuna vitu vingi katika neno. Utafunzwa kusamehe, utafunzwa upendo na utafunzwa jinsi gani utamaintain ndoa na mke wako. Kwa hivyo katika maandiko tunaweza tukasoma kitabu cha Mwanzo
Amen. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, tunaelekezwa hivyo na mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ndipo tunaenda kusoma. Ningependa msikilize vizuri sana. Mwanzo 2:18.
2:18. Biblia inasema hivi: And the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him.
Amen. Kwa Kiswahili inasema Mungu akaonelea sio vyema mwanadamu ama mwanaume akae peke yake, atamtengenezea msaidizi wa kufanana na yeye.
Fanana. Kwa hivyo msingi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, akawa amemuumba mwanadamu ambaye alikuwa ni mwanamume, na akaonelea sio vyema kulingana na maandiko, akasema sio vyema huyu mwanaume awe peke yake, nitamuumbia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo Biblia msingi wake ni kwamba ilianza mwanzo, ndoa ndio iliumbwa kwanza, ikaendelea na maandiko. Wote walioendelea na maandiko walikuwa wanazaana, ilikuwa ni ndoa, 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 na ndoa iliheshimika kutokea mwanzo.
Kwa hivyo ukifuata neno vizuri sana, uliumbiwa msaidizi. Huyu msaidizi ni mke wako, ambaye huyu mke wako ndio aumbwe, Mungu aliona inakufaa, ndio ukaumbiwa wewe. Kwa hivyo ni huyo tu ndio wako, haufai kuingisha watu wengine, haifai challenges zingine zije ziwatawanyishe, maana Mungu ndio aliumba huo msingi ili nyinyi mkiwa katika huo msingi muweze kumtii na kufuata maagizo.
Amen, amen. Natumai tunaendelea vizuri. Nikiongezea kidogo, mtumishi wa Mungu, pia mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi anatoa kusema ya kwamba ndoa, misingi ya ndoa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Yaani ndiye mwanzilishi wa kitu inaitwa ndoa. Kwa hivyo bradhangu, hii ndoa ambayo uko nayo ni Mungu alianza, si wewe. Na akakupea kitu ambacho anaona kinastahili, ambaye ni shemeji yangu. So akaona hakuna mwingine anastahili kwako, ni huyo anastahili na anaitwa msaidizi. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo wakati unalemewa, anapaswa kukushika mkono akusaidie. Na Biblia tena inatuita shingo, sawa? Mwanamke ni kichwa, mwanaume ni kichwa, mwanamke shingo. Kwa hivyo bila mwanamke kichwa haiwezi kuwa supported, sawa? Ni lazima kukuwe na mwanamke ili kichwa kisimame vizuri, si ndio?
Kabisa. Na kuna maandiko mengine katika kitabu cha Wakorintho pia inazungumzia sana kuhusu ndoa, na hiyo nayo inatuelekeza sana kuhusiana na mwanamume jinsi atakavyoishi na mke wake, na inakusaidia sana kama mwanaume kusimama na kumaintain ndoa yako pasipo kuwa na challenge yoyote.
Amen. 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 Amen.
Na hiyo nayo inazungumzia haswa sana kuhusu jinsi ya kumpenda mkeo. Na hiyo ningependa tusome hayo maandiko tukiwa na mke wako. Itakuwa vyema kama tutaendelea kuyasoma hayo tukiwa wote na mke wako, ili naye pia hayasikie, ajue ni nini anafaa kuifanya katika ndoa yake. Kwa sababu nikikusomea peke yako tutakuwa hatujakamilisha.
Samahani mtumishi wa Mungu. Saa hii mke wake hayuko karibu. So wali separate na mke wake. So ningependa nitakuita tena, sawa? Ayo ukuje kuyasoma wakiwa pamoja.
Yes.
Saa hii hawako pamoja. So tuna try kuona venye tunaweza msaidia arudie bibi yake, warudiane. Tunapenda wawe ina ile furaha ya kwanza venye walikuwa.
Natamani sana kumuona huyo mwanadada kwa sababu huyo ndio nyumba.
So far unajua mahali anaishi saa hii? Umeshajua?
Sasa hii najua penye yako.
Okay, tunaweza mpata ama hawezi patikana leo?
Sasa unajua pia wewe mwenyewe unaongeanga naye.
Sikatai, lakini unajua kama unajua inaonekana sasa mmeanza kuongea, mnaongea ama you're not in good terms.
Tuko in good terms saizi. Si unajua tu, unajua tu tulienda.
Okay. So unataka tuwakutanishe lini?
Sasa hapo unajua ita depend mkiongea na yeye, pia mimi mwenyewe ni try mbinu vile naweza ongea na yeye, naweza mtafuta na nifanye nini, nimlete, ama wewe utry kuongea na yeye, ama mchungaji pia kama anaweza pata namba yake akaongea na yeye, then tujue vile tunaweza patana na yeye.
Ama pia tumtembelee na mchungaji tukipata time. Tunaweza mtembelea siku moja hivi tukipata time tumuongeleshe, tuwakutanishe. Wewe unaweza kubali kukutana naye?
Mimi siwezi kataa kukutana na yeye.
Okay, yeye sijajua vizuri kama ako willing kukutana na wewe juu wewe unajua ulikataa na vitu zake. Unaona? So nitampigia nijue kama ako willing kukutana na wewe ndio mkutane, si ndio? So mtumishi, una kitu ya kuendelea kuongea?
Mimi changu nitaendelea kuongea wakati tunakutana na wao. Nitafanya tufanye juu chini kama tutaweza kumtafuta huyo mwanadada. Hata kama ni mimi nitampigia simu, utanipea namba yake nimtafute, nimuongeleshe kama mama na nimlete tukutane na wewe na mtumishi hapa tuweze kutatua ili tuwe tumesuluhisha, tulete amani. Na mimi naamini Mungu atatenda, kwa sababu tukimuomba na tumweke mbele, huanga anayeyusha mioyo ambazo zina uchungu na zinarudi pamoja.
Bila shaka hiyo itasaidia. Ningependa uongee, uongeleshe mafans. Unajua kuna wale wamekuchukulia vibaya, kuna wale wamekutusi, kuna wengine wanakuelewa. Sasa ningependa uongeleshe, address them, eh? Ongelesha mafans wako. Pengine wakuelewi na wajui unapitia yapi.
Okay. Sasa hii sioni haja ya kuongelea hapa kwa sababu nimesema maombi tuende tufanyie kwa nyumba. So ningependelea tuende tumalize maombi. Tukimaliza maombi then naweza waongelesha. Na mimi kitu tu nimewaambia tu ni kwa hii video, yani tu nimekusikia bro. Venye ulinipigia jana simu usiku ukanielezea. Kwanza uliniambia utakuja maombi.
Cause kuna vitu ambazo zimekukujia kwa ndoto ukilala, sijui nini, alinielezea hivyo. Lakini akawa ameniambia atakuja na mchungaji, mtumishi wa Mungu, unaona? So wenye mmekuja, si unaona nimewa receive vizuri. So mimi tungeomba tu ni hapa tu tukue tu na heshima tu, matusi yenye mnakuanga hapa nayo, tuende tu kwa nyumba tuombe wenye mchungaji alisema hapo mwanzo, unaona? Then nitaongelesha.